Nataka kuwa kama Albert. Nilikuwa
Albert amefanyaje?
tamani kuwa kama Albert sana, kuomba Mungu nionyeshe njia pa kupita, fanana na mzee.
Mhm.
Na wakati wapo watu ambao wapo wa kuwaiga na kujifunza kwao. Na mimi nataka kuwa kama mtumishi Albert. Kabla ya kufika kwa mzee, natamani sana hatua ya mtumishi Albert. Ingawaje yeye anasema shangazi, kwani nifanye nini? Mimi naona nadhani nikifanya yeye mwenyewe ataona kwamba kumbe ninamshiriki.
Kwani amefanya nini?
Na mtumishi Albert
Kipi kimekuhamasisha? Au baada ya kutoka tu mwenzio jela unaanza kusema unataka kuwa kama yeye?
sio tu baada ya kutoka.
Mm.
Siku zote mimi hata nikitaka kuongea nikikuta sioni cha kuongea, nikipita kwake
Unaona cha kuongea.
kuna mwanga nauona kwamba watumishi wa Mungu nawasalimu kupitia jina la Bwana. Mimi namshukuru Mungu kwa mkono wake mpaka sasa kwamba niko hai. Kwa ni maajabu ya Bwana tu.
Mm.
Namshukuru Mungu sana kwa neema yake. Namshukuru Mungu kwa maombi yenu. Nashukuru Mungu, namshukuru Mungu kwa wote ambao
Angalie mimi.
mmetoa fedha zenu.
Mm. Mhm.
Namshukuru Mungu kwa wote ambao mmekuwa mkiniombea.
Mm.
Zaidi ya yote namshukuru Mungu kwa wote ambao mmetoa gharama zenu nyingi sana.
Mm.
Namshukuru baba, namshukuru mama. Nakosa lugha ya kutumia ila nawashukuru sana. Zaidi ya yote nazidi kuomba pia maombi yenu. Nadhani kesho ambayo itakuwa tarehe ngapi? Nimesahau na tarehe.
Na mimi sikumbuki.
Nadhani ndo kupeleka kwenye vipimo
Na operation moja kwa moja.
na operation moja kwa moja. Naomba maombi yenu. Najua mpaka hapo mmeomba na mpaka sasa mmeniombea. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu. Lakini pia hata hiyo siku ya kesho bado naomba maombi yenu sana sana sana. Siachi kumshukuru Mungu kwa wote ambao mmeomba mpaka sasa. Na siachi kumshukuru Mungu kwa wote ambao mmesimama nami kwa njia nyingi. Furaha yangu ni hamasa ambayo aliniamshia dada moja pia huku. Aliniambia inakuwaje sasa unakaa unajisahau kama raia. Basi na mimi huku huku naendelea kuwatafuta washirika kwa kuongea nao. Akanikumbusha na kale kanjia kengine ka kuwaombea. Kwa na mimi naendelea kupambana na muomba Mungu kama ambavyo mzee ametufundisha kwamba natakiwa kutenda wema mpaka dakika ya mwisho.
Mm.
Popote pale tunapokuwepo tutafute kutenda wema. Basi watumishi wa Mungu, Bwana awabariki sana. Nisiongee sana.
Lije na haya.
Lije lolote. Hakuna kurudi nyuma.
Bwana ndiye tumaini. Sema bado Bwana ndiye tumaini.
Bado Bwana ndiye tumaini. Na hakuna kurudi nyuma na hakuna kubadili mtazamo. Basi namshukuru Mungu sana kwa yote, namshukuru Mungu kwa wote. Mimi ni Sifa na sijuti kabisa. Hakuna ninalolijutia. Hakuna ninachokijutia.
Ulisema ukitoka kesho, Mungu akituhurumia. Kama Bwana akitufurahia kama alivyosema Yoshua.
Mungu alituingiza katika ile nchi aliyowapia baba zetu kwamba iume.
Si Bwana tumemwamini.
Mpaka leo.
Ehe, akitufurahia
Nasi Bwana tumemwamini na kumtumaini Mwokozi kwake jitoa.
twaji. Ukitoka unafanyaje?
Cha kwanza natamani kama kuna kitu pia nimetubu kwa Mungu.
Mhm.
Cha kwanza natamani
Mm.
kutafuta kwa bidii kumfanya mtu ambaye atakuwa kama mimi, sipokuwepo aweze kufanya mimi, yani kila ambacho mimi ningekifanya akiendeleze.
Mm.
Sijajua ni kwa namna gani, ila Mungu naamini atanipa njia, atanipa kwa kupita.
Mm.